Yes, wameanza kuomba kolabo. Rapa kutokea Marekani Saweetie amethibitisha kwamba anayo kolabo na msanii kutoka hapa Tanzania, nikimaanisha kwamba Diamond Platnumz. Tumeona akitaja ama akiweka listi ya ngoma ambazo ameweza kuweka katika albamu yake, lakini pia Diamond akiwepo moja kati ya ngoma ambayo ameweza kuimba na Diamond. Sasa story iko hivi. Wamarekani wameanza kuomba kolabo kwa Diamond Platnumz. Rapa wa kike amefanya vizuri nchini Marekani, Saweetie amethibitisha kuwa na ngoma ya pamoja na Diamond itwayo Street Love inayotarajiwa kutoka hivi karibuni. Saweetie ni rafiki wa karibu wa rapa Doja Cat na amewahi kutamba na ngoma kama Best Friends aliyomshirikisha Doja Cat, lakini pia na ikafanya vizuri duniani. Pia amewahi kuhusishwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Quavo, rapa YG na wengine. Kumshirikisha Diamond Platnumz inaweza kuwa na matokeo chanya kwa mziki wa Diamond kuzidi kutanua wigo, na mashabiki wanaomjua Diamond nadhani kwamba wanaelewa the way ambavyo Diamond akishirikishwa ngoma anayefanya kama ni ya kwake. Kwa hiyo kushirikishwa kwa Diamond inaweza kuwa na matokeo chanya kwake kuzidi kutanua wigo wa mashabiki wanaomjua nchini Marekani, na hata hivyo kupata korabo nyingi kubwa zaidi kutokea kwa wasanii mbalimbali wakubwa nchini humo. Lakini pia Diamond mwenyewe aliweza kuposti katika Insta story yake haswa kuhusiana na collab ambayo ameweza kuipata na Saweetie kutokea Marekani. Huyu ni rapa mkubwa sana, mtu kama Doja Cat ameshawahi kuimba naye. Sasa imagine kwamba ni msanii wa aina gani. Kwa hiyo Diamond pia mwenyewe aliposti ile list ya ngoma ambayo yeye mwenyewe yupo katika ngoma namba 7 katika ile album, katika ngoma ambazo zipo katika album ya Saweetie, namba 7 ni Street Love ambapo yupo na Diamond Platnumz. Sasa Diamond mara baada ya kuposti hiyo list akasema kwamba, akasindikiza na kaujumbe fulani hivi caption, yeah another problem coming, akaweka emoji ya moto, yani kwamba anaashiria kwamba kuna tatizo lingine linakuja, ambapo kwa namna moja ama nyingine kwamba kuna unyama zaidi ambayo Diamond amefanya humo. Lakini sasa tukirejea kitu ambacho sasa hivi wasanii haswa marapa wakubwa kama kina Saweetie wakihitaji huduma ya Diamond ni kutokana kwa ngoma yake Komasava kuweza kufanya vizuri duniani sasa hivi. Unajua moja kati ya ngoma ambayo kikweli tuache utani, tuzungumzie ukweli, Diamond hii ngoma imempenyesha zaidi kimataifa, na tumeona wakati ambapo Jason Derulo akipiga show Albania, tunaona jinsi gani ambavyo alivyoiperform Komasava mwanzo hadi mwisho, na akawa anafundisha baadhi ya mashabiki kuimba Komasava. Lakini pia sio Jason Derulo, hata mwenye Diamond tumeona wakati yupo German alipiga show kali kubwa sana, akawaimbisha wazungu Komasava, na wazungu kikweli wanaipenda sana na wana bank noma zaidi. Lakini pia hata South Africa kina Sheryl Nkosi, kina Khalil Hassan, ambapo wakiwa wakipiga show basi uwaga wana perform hii ngoma ya Komasava. It's like kwamba wanaizidi kuipeperusha, na ukiangalia katika charts ya Tanzania bado Komasava iko trending namba 1 YouTube. Diamond bado ameshikilia nafasi ya kwanza. Imagine kwamba inakaribia kama miezi na hivi, yani inakaribia kama mimi kwamba inakaribia mwezi sasa hivi itokea itoke Komasava Remix. Nazungumzia Komasava Remix yenyewe ambapo kwa sasa hivi bado iko trending namba 1 katika upande wa YouTube. Lakini pia ukienda katika chart ya Tanzania pale Instagram unaona kabisa waliposti kwamba hii ngoma ya Diamond ya Komasava Remix iko nafasi ya kwanza trending now for music, lakini pia bado iko trending namba 1. Sasa kitu ambacho ukikompea na ubora wa Komasava ama ukubwa wa Komasava sasa hivi ulimwenguni, basi ndo kitu ambacho kimepelekea marapa kubwa kama kina Saweetie wakihitaji huduma ya Diamond Platnumz, na mwenyewe Diamond amethibitisha kwamba kuna balaa kubwa ambalo linakuja. Kwa hiyo tukizungumzia kwamba Diamond sasa hivi ni msanii mkubwa, tunamaanisha kwamba ukubwa ambao tunaozungumzia kwa Diamond ni kupitia Komasava ambayo sasa hivi tunaona ulimwenguni kote ikiimbwa, si wasanii bali hata wachezaji wakubwa wa mipira wamekuwa wakiipenda sana Komasava, baadhi ya viongozi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja hii Komasava comment cover yake Diamond imeweza kuweka historia haswa na imeweza kumuingizia kitu katika mziki wa Diamond. Tumeona kina Khalil Hassan, lakini pia tumeona kina Sheryl Nkosi wakiweza kumshukuru Diamond kutokana na ukubwa wa Komasava umezidi kuongezea kitu katika career yao muziki. That's why hata Diamond yeye mwenyewe imekuwa ni rahisi sana watu kuhitaji huduma yake kutokana na ngoma ya Komasava kufanya poa zaidi duniani. Kwako wewe shabiki wa muziki wa Diamond, lakini pia shabiki wa muziki wa Tanzania, lakini pia shabiki wa muziki wa East Africa, lakini pia shabiki wa Top Level, lakini pia shabiki wa Top Mastori, ni kwamba unamtakia nini Diamond haswa kuhusiana na hii collab ambayo amefanya Diamond na Swizz, moja kati ya rapper mkubwa sana, mtu akiimba na kina Doja Cat, kina Quavo, kina YG. Ukiambia bwana, ukifungua page ya, yani ukifungua ukurasa wa Swizz, kwamba mahusiano yake alikuwa akidate na kina Quavo, kina YG, moja kati ya rapper mkubwa sana, na inavyosemekana kwamba pia hata YG ameweza kuimba na Diamond. Yani kwamba YG ameweza kuimba na Diamond. Sasa kama YG ameimba na Diamond, sasa unadhani kwamba Diamond sasa hivi tunamweka katika level msanii wa aina gani sasa hapa Afrika? Kwa huu mwaka pengine kwamba ndio mwaka bora kwa Diamond kuweza kufanya makubwa zaidi. Ukiangalia katika mastaa kutokea Afrika, kina Burna Boy, kina Wizkid, kina Rema, kina Davido, wamekuwa sana wakishindanishwa sana na Diamond, lakini kwa huu mwaka pengine kwangu mimi naona my view, yani kwamba huu ni mtazamo wangu mimi kwamba Diamond wamewazidi sana wa Nigeria, hasa kina Diamond, I mean kwamba kina Davido, kina Burna Boy, kina Wizkid, kina Rema huu mwaka. Yani kwamba katika huu mwaka 2024 Diamond mpaka sasa hivi ameweza kuwa kuna kichwa wa Nigeria kwa Komasava. Kila sehemu ambayo wewe ukifungua page yako basi naamini kwamba unaweza kukutana na Komasava. Hata ma DJ wakubwa kutoka Nigeria ni kwamba wanakuwa wako crazy sana kupitia Komasava. So it means kwamba Komasava yake Diamond kwa sasa hivi ni moja kati ya ngoma ambayo imeimbwa sana na inaimbwa sana na bado inaendelea kuimbwa sana. Na pengine kwamba Diamond anazidi kuwa hakuna kichwa, si wa Nigeria wala si wa South Africa, hata pia wasanii wakubwa kutoka Marekani. Ukiangalia kama kina Jason Derulo akihusika pia, lakini pia Chris Brown akiweza kuicheza Komasava, lakini pia tumeona kina Swizz au akihitaji collabo na Diamond na tayari washafanya. Lakini pia ukija kwa YG the same pia akihitaji collabo na Diamond, na inavyosemekana kwamba tayari ameweza kufanya collabo na Diamond. What a record kutoka kwa muziki wa Diamond. Tunasema kwamba tuna appreciate kila kitu ambacho Diamond anafanya hasa kwa kuweza kuitangaza tasnia ya muziki wa Bongo Flava duniani. Nikimaanisha kwamba tunampa kongole Diamond, big shout out to you bro. Lakini pia tuna appreciate na tunatamani kuweza kuisikia collab yake ya Street Love na Sweet Lip. Mimi naitwa African Voice na hapa ni Top Mastori kutoka Top Level. Sina la ziada, cha msingi ni kwenda pale mjini YouTube kusubscribe, kulike, kushare na kuachia comment. Mara baada ya kufanya hivyo, basi naamini moja kwa moja tutakometisha zaidi. Signing out, bye bye.